Jambo mtoto.
Jambo, shikamoo.
Na wewe naye kila siku shikamoo. Kila siku unaniamkia mke na mimi nakataa uelewi. Vipi? Uko poa? Unaona unachafuka, nataka nifanye mpango nikutafutie dada wa kazi na wewe anakusaidia.
Babu bwana, sasa mimi mwenyewe dada wa kazi wa nini?
Ah, sasa wewe ndio dada wa kazi, si kwa bosi wako? Na mimi nakutafutia dada wa kazi kwa ajili yako wewe. Yaani wewe ukichafuka, na mimi natafuta dada wa kazi ya kukusaidia wewe usichafuke. Umeelewa eh? Sasa sikiza. Sasa mimi nakushangaa wewe. Mbona naomba namba yako unipi? Nipe namba ya simu. Eh?
Takupa.
Unipi? Kila siku nikataka namba unipi, mara ona naenda sokoni narudi nitakupa unipi. Eh? Na wewe unaweka kigingi namba unipi maana yake nini? Unajua kwa mazingira magumu. Nyinyi unajua mmepanga na bosi wako. Eh? Ukiweka kigingi mimi naweka nazi. Ukiweka ugoko mimi naweka chuma. Nipe namba. Mtaama humu ndani.
Sasa babu, wewe hicho kitu unachotaka kuniambia, si uniambie hapa, mimi nipo.
Eh. Sasa tutazungumza hapa mtoto wewe mbona unielewi? Tutazungumza kila kitu hapa hadharani. Nipe namba ya simu tutazungumza kwenye simu. Eh, nipe namba ya simu mtoto.
Lakini sasa mimi hapa mimi na mtu wangu alafu nampenda.
Sasa mimi mbona niko na bibi yako? Kwa hiyo na mimi niseme nampenda ile usikie wivu. Vipi? Nipe namba, andika namba. Mimi nataka namba ya simu. Vitu vingine tamaliza juu kwa juu. Andika namba. Andika basi namba. Si namba yako tunanipa namba tu. Yaani namba unakaa mimi nataka roho jamani. Nipe namba. Subiri. Andika, andika. Andika hapo. Hapa toki mtu aingie mtu. Andika. Mwisho ngapi?
21.
21. Sasa nataka kitu kimoja.
Kipi?
Nataka busu. Mimi na busu tu jamani.
Iwe hapana babu.
Wewe unaogopa busu vipi jamani? Sasa ndio kubwa mjini busu.
Iwe babu wewe.
Aya! Aya. Nitakuingia kutoka.
Dada. Vipi?
Poa, niambie.
Umeshakuwa?
Ushamaliza usafi?
Nimemaliza. Sasa mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Mi sijakipenda, sijapendezewa kabisa
Kitu gani?
kuhusu huyu mzee wako huyu. Huyu mwenye nyumba wako.
Mzee wangu? Kafanyaje?
Mi kwa zangu nipo kule nje nafagia, amekuja akaanza kuniambia, "Oh, naomba namba yako ya simu, usiponipa mimi namwambia nawahamisha wewe na dada yako. Nawafukuza humu ndani. Kwanza mimi nataka wewe nikutafutie mfanyakazi awe anakufanyia kazi zako zote." Mimi nikamwambia mimi sitaki.
Huyu mzee mbona hana haya? Ana kutongoza wewe na utu uzima ule.
Tena wakanishika hivi kabisa yani.
Jamani. Huyu jana akalia wapi uzee aje kulia kwako wewe?
Sasa watu tasikia.
Sio atasema wewe unafikiri neno zuri? Hebu subiri. Mama mjengo! Mama mjengo!
Hey.
Njoo yasikie ya mume wako. Ah, dada mimi nitaogopa bwana, kwani hapa tunakaa bure, hapa tunalipa bwana hela bwana. Watu fukuze kitu gani? Haya mambo ya kufukuza na mambo ya kutongoza haya yanahusiana nini?
Haya, kuna nini hapa zamani?
Ndio yasikie ya mume wako. Mume wako alivyokuwa hana haya, hana adabu yule nani bwana kizee. Bwana wako akumtongoza mtoto kama huyu.
Kafanyaje?
Kafanyaje? Hebu ngoja nisimame maana naona kama unielewi vizuri. Bwana wako wewe, mume wako unamuita mume wako wewe. Wakumtongoza mtoto kama huyu?
Nyie wanawake wa mjini kumbe ndo shida zenu eh. Mnataka nyie, ngoja sitaki uongo wenu.
Amna mama.
Mmekuja hapa nipeni chumba cha kupanga, sasa mnataka mimi nifanyie figisu nigombane na mume wangu niachike ili nyumba hii mtawale nyie. Haya, huyo mume wangu mimi tangu lini akafanya mambo ya ujinga kama hayo?
Makubwa.
Eh? Na kuona nikope shughuli ndo yani mumeo anamtongoza mwanangu, sema akakutongoza wewe basi.
Kwa hiyo sisi ndo tunamzulia wewe bwana kizee.
Ah, nyinyi bwana waambia waongo, mimi sitaki.
Tunamzulia.
Nasema umbea wenu siutaki. Tabia hiyo sitaki.
Sasa sikiliza bwana wewe.
Sikiliza bwana wewe.
Nyie nimewasikia toka huku muda, yaani mpaka haja imekatika kwa sababu nimewasikia maneno mnaongea. Hivi wewe mama,
Yaani wanawake nyie hamna aibu.
Na nini?
hivi wewe kwa akili yako timamu unaweza kutembea mtoto mdogo kama nilikuwa nasikia toka kule niko mpaka haja imekataa kutoka.
Nashangaa mume wangu, nashangaa.
Mimi kutembea mtoto kama mimi na kukitaka kitoto kama
Aya, mtoto kama ungemtongoza angekuwa unamwona mtoto.
Ai.
naomba tuheshimiane na kuheshimu wewe mama.
Jamani nyie.
Umekaa hapa umepanga nyumba na waheshimu.
Jishikilie babu.
Tena una bahati wewe, kodi yako iko mbeleni. Ingekuwa nyuma ningewatoa, ningeondoka ndani. Mimi kutembea mtoto kama haka.
Mume wangu lengo lao nalijua hawa, ni hao watugombanisha wakae wao, mimi niondoki.
Nani mwenye shida kuwagombanisha babu nyie?
Watoto hata nguo zao za ndani na vazi ile kama mimi nataka kama mimi nataka gagulo.
Nani?
Mimi nataka kuvaa, nataka gagulo.
Wataka gagulo.
Nikilikamata gagulo kwani kilishika unaingia kwenye nini? 6 kwa 6.
Sasa anasema hivi huyu hawa ndia mimi nia yao nishaijua.
Todogo hao. Hata kuoga anaweza kuoga.
Sasa basi angesema labda unamtongoza nijue moja.
Kuoga waogi hao.
Eti kitoto kama hiki anaweza kusumbua mume wangu kweli wewe?
Mimi nataka mtoto kama huyu.
Sihami, humu ndani siondoki, labda mtahamanyie, mimi ndio mwenye nyumba.
Ah, kuama kwani nyumba zimeisha mjini?
Katafuteni nyumba zingine za kukaa. Sasa kama nataka nyinyi mimi hapa niondoke, nyumba yangu mkae yenyewe haiwezekani.
Nyumba bibi wewe. Bibi, nyumba iko mifukoni kwangu eh.
Mimi nendeni zenu huko.
Mama nisikilize, ni kweli mimi siongopi.
Wewe mimi sitaki mambo yenu ya kimbea, nasema hivi, sitaki maneno ya ombe ombe, sitaki.
Hebu
Na kusikiliza sitaki.
Mama mjengo, hebu naomba tusikilizane. Wewe si unabisha? Sasa subiri uone.
Halo.
Halo?
Doris.
Uko wapi?
Njoo kwa nyuma huko. Huku bondeni njoo.
Asa mbona wao umenikataa mbele za watu?
Pale mimi kwa lazima niwe na nini, niwe Yuda Iskariote, lazima nikusaliti pale mbele ya watu. Unaona pale mbele ya shazi lile. Pale nimekutupa pale. Sikiliza, wewe mimi naweza nikakutorosha. Njoo na begi lako, njoo na begi. Tunaondoka leo leo.
Ah.
Msamee mpenzi wangu, njoo.
Aya, basi nakuja.
Mtoto dodo, njoo.
Aya.
Pole sana mama kwa safari bibie, toka uondoke niko salama mamae. Wow kwanza. Mtoto wewe. Mama Sponchi. Tunaondoka. Tunaondoka.
Sasa huku tutadondoka jamani.
Tuondoke sasa mimi nipo. Mimi ninachokupendea unatii. Ndio maana nakwambia simu ndio kila kitu, ndio maana nikupigia simu uje huku. Pale ilikuwa lazima niwe kama Yuda, ndio maana nimekusaliti pale. Njoo basi mtoto wewe. Mtoto una nyama wewe. Ai. Alafu nyama hizi hata kwenye sambusa zipo hizi.
Jamani njoo.
Ona.
Mshenzi mkubwa wewe. Ehe. Tulikuwa unabisha wewe.
Mifupa shavunjika.
Atadondoka.
Unafanya nini hapa nakuuliza? Yaani mimi nilikuwa nakukatalia, naona kabisa mume wangu hawezi kufanya ujinga kama huu. Kumbe wewe ndio fundi eh? Malaya mkubwa wewe. Unafanya nini hapa nakuuliza? Eh? Mzee wa kimalaya wewe. Unafanya
Umeamini?
Namba nifanye nachi kwanza.
nini hapa? Unafanya nakuuliza hivi, hapa unafanya nini?
Mbona ina maana unanichomesha sio?
Eh? Unafanya nini hapa? Ulikuwa unajifanya wewe.
Unachomesha.
Babu umeumbuka.
Eh?
Naomba niongee, niache niongee. Unajua kwa nini mwite mtoto hapa? Niache koti.
Kote sikuachii.
Niache. Naomba zungumze. Maana nyinyi mmemtuma huyu aje kunichomesha, si ndivyo? Si niache.
Yaani mjinga sana wewe.
Umejionea sasa.
Mimi sio malaya.
Malaya mkubwa wewe.
Mimi Mfalme Sulemani. Yaani wewe unamwona mtoto wa kike tu macho na kutoka. Yaani wawili tu Mfalme Sulemani alikuwa na wangapi? Wewe vipi? Sasa si tulia nikwambie sasa.
Niangalie kwanza.
Wewe vipi? Huyu mimi nilikuwa nimemuona sio siri. Mimi nilikuwa namtaka na wewe nilikuwa nakutaka.
Wewe ushindwe.
Nilikuwa nakutaka.
Niangalie.
Jamani!